Hadija Isa Saidi ni naibu kamishna mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022 tuko hapa katika ukumbi wa Ubungo Plaza kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka wa mawakala wa bima Tanzania. Umuhimu wa mikutano kama hii inayofanyika, kwanza wanakuwa wana address zile changamoto zao ambazo zinawakumba katika ufanyaji wao wa biashara, lakini vile vile wanapata mawakala fursa ya kupata elimu, kuongeza wigo katika biashara zao, na sisi kama mamlaka tunapata fursa ya kuwaendeleza zaidi, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wapya, wengine wanakuwa hawana uzoefu, wengine wana uzoefu. Kwa hiyo tunawapatia elimu katika kanuni zetu mbalimbali na sheria ambazo zinatumika hapa nchini za bima.
Lakini katika masuala ya bima kuna malalamiko mengi sana ya wateja kwamba malipo yanachelewa sana. Ndio maana mwingine anaweza kupata ajali pengine kwenye daladala, lakini anaona acha niondoke zangu tu, nikianza kufuatilia bima hapa silipi mwaka huu wala mwaka ujao.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kumbuka kwamba sisi ni wasimamizi wa taasisi za bima, mawakala pamoja na wakadiriaji hasara. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zipo, endapo mdai atacheleweshwa kulipwa mafao yake, anaweza kuja kwetu akalalamika na sisi tukamwadhibu ile taasisi ambayo imemfanyia hayo makosa. Lakini nafikiri hizo ni story tu, kwa sababu inawezekana kweli anachelewesha, lakini inawezekana kwamba hajafuata zile taratibu ambazo anatakiwa azifuate, kwa sababu katika madai kuna taratibu nyingi, kuna taratibu ambazo anatakiwa mdai azifate ili dai lake lilipwe, ikiwemo labda kupatikana kwa taarifa za polisi, kupatikana kwa makisio ya hasara ambayo aliyopata, na vile vile kujaza zile fomu za shirika au taasisi husika ambayo yeye alikwenda kukata bima. Sasa inawezekana huyo mdai au mteja akaona labda vitu hivi ni usumbufu kwake, lakini ili kufuata utaratibu lazima vitu hivyo vyote avikamilishe, kwa sababu kuna vile vile madai ambayo sio ya halali. Kwa hiyo ili waweze kujua kwamba hili dai tunalolipa ni halali, hivyo vitu lazima vijazwe au vifuate utaratibu. Ajali ambazo zinazostahili kulipwa na bima zile ambazo zitakuwa zina bima halali, na ajali ambazo zitatokezea kwa upande wa tatu, na vile vile kwa mtu ambaye amekata gari yake bima comprehensive, ikipata ajali hizo anaweza akalipwa, na kama bima yake itakuwa iko hai, yani ni valid. Sio kwamba mtu ameingia katika daladala akachanika gauni lake bima inalipa. Hapana. Yule mteja ambaye ameingia kwenye daladala, endapo daladala ikipata ajali, yule abiria ana haki ya kulipwa. Au mtu ametembea barabarani akagongwa na pikipiki, akagongwa na gari, ikiwa ile gari itakuwa ina bima, baada ya kesi kukamilika, yule ambaye majeruhi au aliyekufa anaweza akapata fidia.
Mimi ninaitwa Sai John Daudi, ni mwenyekiti wa chama cha mawakala wa bima Tanzania. Tuko kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa mawakala wote, na umehudhuriwa na mawakala wengi, wapo wa Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka kanda ya kati Dodoma, nyanda za juu kusini, kanda ya kaskazini, lakini pia mawakala wapo kutoka Zanzibar. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuangalia changamoto mbalimbali zilizoko kwenye soko na namna ya kuimarisha umoja wetu kama mawakala wa bima, hasa tukizingatia kwamba katika soko la bima hili ambalo lina wadau wengi, tunadhani kwamba sisi ni watu wa muhimu sana, kwa sababu tunapatikana kila kona ya nchi, na tunao wengine ambao wanaweza kwenda mpaka hata vijijini ambako hakuna huduma nyingine inaweza kutolewa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kupeana mikakati na namna ya kuimarishana ili tuweze kutoa huduma bora za bima, tofauti na ilivyokuwa zamani ambapo hatukuwa na chama. Mawakala wa bima tulikuwa tunaonekana tu ni wa hivi hivi. Sasa tuna chama chetu, na kimsingi hata kauli mbiu yetu inatuambia kwamba uwakala ni uaminifu. Ni lazima uwe mwaminifu katika utendaji wa kazi, na ya kwamba tunaendelea kusisitizana sisi wenyewe kwa wenyewe kwamba Ni lazima tuwe waaminifu, tutende kwa mujibu wa kanuni na taratibu za bima.
Naitwa Esther Lucas Mwamafupa, ni katibu mkuu wa Chama cha Mawakala wa Bima Tanzania.
Unaweza ukatuelezea leo kuna nini hapa?
Leo kuna mkutano mkuu wa tatu wa mawakala wa bima Tanzania. Tunafanya leo hapa Ubungo Plaza na kesho kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu biashara zetu za bima, ofisi zetu za uwakala na changamoto zinazotukabili. Na kwa bahati sana tunaye naibu kamishna wa bima ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea mpango wa serikali wa miaka 10 na pamoja na kutatua changamoto tulizonazo sisi kama mawakala.
Wewe kama katibu, jukumu lako hasa nini?
Jukumu la katibu ni kuhakikisha kwamba chama kinafanya kazi zake ipasavyo, anatunza kumbukumbu zote za chama, na kama kuna changamoto yoyote ya mawakala, yeye ndio anayezipokea na kuzipeleka katika taasisi ambayo zinatakiwa ziende, lakini pia na kufuatilia sasa utatuzi wa hizo changamoto.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.